E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, CARRYMASTORY ametia neno hapa kwa Mwijaku. CARRYMASTORY ametia neno hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku kudai kwamba awamu hii Zuchu kumsamehe Diamond Platnumz itakuwa ni kazi, kwa sababu kuna mengi ambayo Zuchu kafanyiwa, alivumilia, lakini awamu hii Zuchu hawezi tena kumsamehe Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku amezungumza hivi.
Binafsi leo nimeongea na Zuchu. Nimeongea na Zuchu na moja kati ya kitu ambacho kimeniumiza ni kuona mwanaume mwenzangu anachezea upendo wa dhati kutoka kwa binti ambaye aliamua kumpenda. Kwanza niwaondoe hofu wa Tanzania. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Nafikiri amefika kikomo sasa ya kusema siwezi kila siku kukusamehe kwa kosa hilo hilo. Siwezi kukusamehe kwa kosa hilo. Raya wanandoa, mkeo akikwambia kitu unamsikiliza, na mume akimwambia mkewe kitu anamsikiliza. Zuchu anamsikiliza mumewe kila anachosema, lakini sasa Mwambino kumsikiliza Zuchu anachotaka mwambie. Tuanze swala la dansa. Zuchu alimwambia huyu ni dansa wangu, umeshafanya naye show, sitaki aende show ya Mbeya. Na akamwambia dansa wake, sitaki uende show ya Mbeya, mimi ndio bosi wako, nilikupa kibali, nimezuia kibali cha kwenda Mbeya. Mwanaume unazunguka nyuma, unamchukua dansa, unamsafirisha, unampeleka Mbeya. Umeshamtengenezea kiburi kwa mke wako, kwa sababu yeye anaonekana na thamani kuliko wewe. Umekosea Mwambino, umekosea. Kuna vitu vingine jaribu kufanya hata stara, yani danganya, jidanganye, fanya stara. Kwa sababu kitendo ulichokifanya umemwonyesha kuwa umeshindwa kumtengenezea heshima mkeo kwa mfanyakazi wake. Hebu imagine leo akikusamehe, atamtazama vipi mfanyakazi wake? Mimi nimwambie Zuchu, Watanzania tuko na wewe. Mimi miongoni nitaamka usiku, nitaswali, nitakuombea. Uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa uvumilivu. Najua kipindi unachopita ni kipindi kigumu sana. Ukiingia kwenye mitandao watu wanakubulu, ukikaa hivi watu wanakubulu, unakuwa huna amani. Ila nikuhakikishie, hakuna mwanamke ambaye hajawahi kupitia njia unazopitia wewe kisha Mungu akamwacha. Wote Mungu aliwanyanyua. Wote Mungu aliwanyanyua na aliwafanya kuwa mawinguni na kuwaongezea thamani mbele za watu. Nakuhakikishia Mwambino atakuja kujuta kukosana na wewe. Atakuja kujuta yeye na Ahlul Bait na kizazi chake. Chukua kutoka kwangu hiyo. Be strong. Litapita, litaisha. Wewe sio wa kwanza wala hautokuwa wa mwisho kupitia ile unapitia. Wanaume wapumbavu wapo na wanaume werevu tupo, tunaishi kwenye ndoa zetu. Wanaume wapumbavu wanaharibu ndoa zao kwa vitu vya pembeni vya kijinga, michepuko. Lakini mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli haharibu ndoa yake kwa michepuko. Inshallah biidhnillah Mungu atakusimamia, utapita. Call me DC Mwijaku.
CARRYMASTORY bwana amekuja na kutia hapa neno na kusema kwamba uliwachanganya sana Watanzania kusema kwamba eti Zuchu atamsamehe. Anasema ila dada kagoma kabisa kutoa msamaha. Amesema amevumilia mengi, sasa imetosha. Mwijaku bwana aliweza kuzungumza kwa Watanzania kwamba Zuchu kamsamehe Diamond. Zuchu kamsamehe Diamond, karudi tena, na Mwijaku akasema kwamba Zuchu kanikwaza sana eti kamsamehe Diamond. Sasa leo bwana Mwijaku anasema kuwa Zuchu kumsamehe Diamond itakuwa ni kazi sana. Sasa hapa CARRYMASTORY anasema uliwachanganya sana Watanzania kusema kuwa eti Zuchu atamsamehe Diamond, ila dada akagoma kabisa kutoa msamaha. Amesema amevumilia mengi, inatosha. Huyu akaja akasema mimi namsupport 100%. Huyu anasema me too jamani. Huyu akaja akasema kwamba dharau zikizidi moyo unachoka. Huyu akaja akasema kwamba na asimamie msimamo wake hivyo hivyo kwa kweli. Huyu anasema anaitwa Zuchu Zuhura Kiboko Vigagula, alafu msijisahaulishe kalisema Kazanzibari, Zanzibari hatoki fala, kimemramba huko tatizo kamdumo. Huyu akaja akasema kwamba agome hivyo hivyo, Diamond kazidi bwana du. Umalaya ni too much. Huyu anasema kwamba yule hana msimamo, akidanganywa tu anarudi tena kama kawa. Huyu anasema ila Diamond kama kavuruga Alafu akaja kufanya vituko kwa kwamba alafu kafanya vituko kwa pati ile kwa pati ya Mama Dangote, itakuwa kaamua kumpiga matukio, sio bahati mbaya. Zuchu ajitathmini, maana angelikuwa kwamba maana kwamba Zuchu ajitathmini, maana kazidi unyonge kwa vituko vile, lakini bado tu amemng'ang'ania bwana. Yakaja akasema katika story, acha umbea bwana, swala la kuachana tusahau, hawawezi au kuachana, hizo ni kiki tu. Yakasema kwamba katika story alitumwa, alafu unampangiaje mtu kama Chibu kazi eti asiende na dansa wake? Zuchu anasahau kuwa Diamond ni bosi wake, analeta wivu kwenye masuala ya kazi. Naanza kuamini watu wengi hapo Wasafi walifukuzwa kwa sababu yake binafsi, ubinafsi umemjaa. Huyu akaja akasema kuwa anasema aende kwao sasa, atoke hapo WCB. Huyu anasema kwamba wajuaji wamekuwa ni wengi sana. Huyu anasema mtateseka sana mwaka huu. Kwa sababu kwamba acha ujuaje Karima Story, bwege wewe, kazi kufuatilia sio kuhusu. Huyu anasema kwamba msimalize maneno jamani, Zuchu hawezi kumwacha Diamond, labda bwana amfukuze mwenyewe. Huyu anasema kwamba we hadi huku upo mwanetu, anasema kumkandia mtoto wa watu, hebu jaribu kuficha chuki ulionayo. Anasema usifurahie anguko la mwanamke mwenzako, hata wewe yaweza kukukuta. Punguza uasidi kwenye maisha ya watu, lo, unapunguza baraka, unajipunguzia baraka. Huyu anasema kwani kakufanya nini? Mbona unamchukia sana Zuchu? By the way, watu wanamshambulia. Kuna shabiki hapa amemkandia kweli kweli Zuchu. Amemkandia kweli kweli Zuchu. Sasa hapo watu wanamshambulia kweli kweli. Huyu anasema Karima Story, moyo ukichoka msamaha hauna maana tena. Zuchu kavumilia mengi jamani, imetosha. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema hachukiwi ila alijikuta mjuaji. Anajifanya anajua kila kitu na kumweza kila mtu. Huyu anasema yani yale yani yule Mama Dangote mpaka anatimiza miaka 60, mpaka anatimiza miaka 59, yani bado anashindwa kabisa kujielewa kweli. Anasema yule mama ameachika ndoa nyingi sana, nataka na mwanae pia hivyo hivyo. Anasema kwamba Karima Story alikuwa anamsamehe alivyokuwa yeye peke yake. Anasema kwamba akajifungua sasa yuko na mtoto wake, anamuhitaji sana baba. Anasema kwamba atamsamehe tu. So hapa anasema kwamba kama Zuchu alikuwa anamsamehe Diamond Platnumz alipokuwa peke yake, sasa hivi kajifungua na mtoto, lazima atamsamehe tena baba kwa sababu anamuhitaji sana baba wa mtoto.